Tumeacha kutaasisisha hicho, tumeleta demokrasia ambayo sio yetu, imeagizwa tu kutoka nje, ni standard, na standard maana yake labda ni katikati ya, inawezekana sisi tuko chini au tuko juu zaidi. Sasa tunalazimishwa kwenda hivyo, na bahati sana watu hawataki kutupa muda wa kubadilika ili kwenda na standard. Kwa hiyo hilo nadhani ndo moja linatoka. Sasa utaona kutoka kote kule watu walioingia hawakubali, na badala yake kila mtu anakwenda kwenye katiba. Sasa Tanzania hapa tumejaribu kubadilisha katiba ili uweze kusuti, ili uweze kukidhi mahitaji ya watu wengine. Ingawa bahati nzuri sana watawala hawakuwa wanaitaka. Burundi wamejaribu kubadilisha katiba, ikaona imeshindikana, ikatumika njia nyingine. Nadhani ya Burundi ni ngumu zaidi kwa sababu
Ya tafsiri. Cheza na tafsiri tu.
wale tucheze na tafasiri badala ya kubadilisha katiba yenyewe, kwa sababu ni ngumu zaidi. Rwanda wamebadilisha, ingawaje katiba yao ilikuwa inakataza. Nilikuwa naangalia jana kifungu cha 98 kinasema hivi, vipindi ni vingapi? Viwili tu na havizidi. Sawa. Na ukitaka kubadilisha ile katiba ni ngumu sana. Kifungu cha 101 cha katiba yao. Sasa inasumbuka. Uganda nadhani wamebadilisha badilisha kidogo. Wamekwenda mara vipindi vinaongezwa, vipindi vinashushwa. Na ya Rwanda inachekesha kidogo, inasema huwezi kubadilisha terms, lakini unaweza kurefusha terms. Yaani unaweza kuchukua miaka 7, ni miaka 7. Sasa miaka 7 ile inaweza kupunguzwa ikawa 5 au ikawa 18. Ikaongezwa kuwa 18, lakini huwezi kubadilisha vipindi vile kuwa vipindi vitatu. Lazima vipindi vibaki viwili. Lakini pia kubadilisha ni ngumu, lakini wameweza. Kenya ndio walitengeneza katiba mpya ambayo sasa inawatesa kuliko ile katiba wanayoita ni nzuri. Sasa hivi inawatesa kuliko inavyoweza kuleta, wanavyoweza kuibeba. Sasa utaona tatizo ni lile lile. Na mimi sishangai kwamba uchaguzi wa Uganda na kelele zimeanza. Wagombea wengine wote hawana imani na tume ya uchaguzi. Tatizo tuliokuwa nalo hapa, hawana imani nao kabisa. Na hali ya wapiga kura ndio wengi ni vijana waliopoteza matumaini, wasio na ajira, wenye hasira kali. Kwa hiyo wanapokwenda kwenye uchaguzi, mtu yote mwenye kupoteza matumaini, mwenye hasira kali na mwenye asiye na ajira hafikirii vizuri. Kwa hiyo hayuko kwenye hali nzuri ya kufanya maamuzi ya busara, wala maamuzi yote ya tija, wala maamuzi yote atakayoitoa nchi ile kwenda. Kwa hiyo sitegemei badiliko, natumaini, nategemea kwamba Museveni atashinda kwa asilimia hizo zingine, lakini hali ndio hiyo, ndio tunaweza kuiona.
Haya, wala Bituro. Tutarejea. Mtazamaji, hizi ni siasa za Afrika Mashariki tukijaribu kuziangazia asubuhi, lakini bado nchini Uganda ambako tumefanya mjadala kwa muda mfupi hapa. Uchaguzi utafanyika kama ambavyo nimekujuza mwanzo tarehe 18 ya mwezi Februari mwaka huu, lakini wagombea ambao wanavutana kwa ukaribu zaidi ni rais aliyeko madarakani hivi sasa, Rais Yoweri Kaguta Museveni kupitia chama chake cha NRM. Lakini nini ambacho kinamuuza Museveni katika uchaguzi wa mwaka huu ni vijana pamoja na ajira. Anasema kuwa ataongeza fedha katika mfuko wa kuweza kuwasaidia vijana nchini humo. Lakini ukija kumtazama Dr. Kizza Besigye, yeye anauzwa na sera ambayo anasema kuwa atakwenda kupunguza matumizi ya serikali, lakini pia atakwenda kudhibiti ubadhirifu wa fedha nchini humo, na hali kadhalika ukija kumtazama Frederick Amama Mbabazi ambaye amekuwa pia waziri mkuu nchini humo kwa wakati fulani, yeye anauzwa na sera ya kwenda kuongeza ajira nchini humo. Amesema kuwa ataongeza ajira zaidi ya 400,000, ajira mpya hizo nchini humo. Pengine je, Waganda watakwenda kumpa Frederick Amama Mbabazi urais, Dr. Kizza Besigye, ama kama anavyosema Bituro hapa atakwenda kusalia Rais Yoweri Kaguta Museveni? Tutakwenda kusikia mengi kuhusiana na Uganda kutoka kwa Dr. Bashiru Ali kwa upande wa Dar es Salaam, nikiona kuwa kunao mengi hapa katika kutazama mambo yanayohusiana na Afrika ya Mashariki katika masuala mazima ya siasa. Basi kwa sasa nihamie nchini Rwanda ambako utakumbuka tarehe ya kwanza mwezi huu Rais Paul Kagame katika salamu zake za mwaka mpya aliweka bayana kuwa Atagombea urais. Hii ni baada ya wananchi nchini humo kuipigia kura ama kupiga kura na kupitisha mabadiliko ya katiba ambayo yatakwenda kumpa rais aliyeko madarakani ama chama chake kugombea tena kwa muda mwingine. Ni asilimia 98 ya Wanyarwanda walisema kuwa kuna kila sababu ya Rais Paul Kagame kugombea tena urais, na yeye amekubali kugombea urais. Kwa hivyo wachambuzi wanasema kama atagombea tena urais mwaka 2017 kuna kila uwezekano wa Rais Paul Kagame kusalia madarakani mpaka mwaka 2034, japo katika hotuba yake ya kufungua mwaka alisema kuwa hajui ama hafahamu kama atagombea katika muda wote ambao katiba inamruhusu. Kasongi, hili limekaaje kwako?
Kama tulivyosema hapo nyuma kwamba historia ya hizi nchi, kila nchi nimetoka katika baada ya kukusanyika na kugawanyika baadaye, na sasa nchi hizi ukiangalia kuanzia miaka ya 60, ya miaka 59 60, nchi hizi zimekwenda kwenye uelekeo mbalimbali. Rwanda imepita katika, tuliona hayo hizo vurugu za miaka ya 59 60, watu wengi wakakimbia kutoka nje ya Rwanda, na tukaona mauaji ya kimbari ya mwaka 94.
Naam.
Na baada ya RPF kurudi Kigali na nchi ya Rwanda, wao wakashikilia nani na kuweza kurudisha hali ambayo inaonekana kwamba Rwanda sasa inaonekana kiuchumi imeimarika kwa kiasi kikubwa, pengine kuna tofauti kubwa za vipato, lakini kisiasa haijapiga hatua sana, lakini imeweza kusimamia walipo baada ya 94. Kijamii bado kuna migogoro si kidogo, migogoro mikubwa sana, lakini Kagame anasema mimi ndio nimeifikisha hapa Rwanda, na ninafikiri ndio nina ndoto ya Rwanda na najua ninakoipeleka kuliko mtu mwingine yeyote. Na hivyo na amekuwa amejaribu kutafuta ushawishi mkubwa na hata jumuiya ya kimataifa. Wakati mwingine naona imebaki imeduaa kati ya
Lakini japo na nikiangalia jumuiya ya kimataifa haimuungi mkono Rais Paul Kagame, lakini yeye anaitazama Rwanda kwa maana ya kutazama mwaka 1994 wakati wa mauaji ya kimbari na yeye kuingia madarakani rasmi kama rais mwaka 2000 mpaka leo, na mpaka leo Rwanda ilipofikia, pengine hana imani na mtu mwingine kuja wanasema vijana kuja kupata ujiko kwa sababu ya kile ambacho amekifanya.
jumuiya ya kimataifa imebaki njia panda sana katika swala hili, kwa sababu kuna swala la haki za binadamu na haki za kisiasa ambazo Rwanda inatiwa mashaka makubwa. Rwanda pengine na katika ukanda wetu Rwanda na Ethiopia zimekuwa mfano ambao si mzuri sana, lakini kiuchumi Rwanda inaonekana ni nchi inayofanya vizuri kiuchumi na mambo mengi ambayo ya kuweka taratibu za uwajibikaji. Sasa jumuiya ya kimataifa imebaki mpaka juzi ambapo swala hili la kura ya maoni ya katiba lilipoibuka, ndio jumuiya ya mataifa tena inaanza kusema jamani, mbona unataka kuvunja taratibu za katiba. Kwa hiyo jumuiya ya kimataifa imebaki njia panda juu katika swala hili, na nafikiri sasa wanapiga kelele kwamba nafikiri si anavunja misingi ya demokrasia sasa katika kutaka kuendeleza na ingawa kura ya maoni zaidi ya asilimia 90 watu wanasema pengine aendelee, lakini nafikiri hii yote ni katika mtego ambao tumeingia katika eneo hili. Tumeshindwa kutoka kwa sababu moja, hatupati nafasi ya kuweza kujadiliana juu ya nini tunataka katika kama tunachoita demokrasia, tunachokitaka sisi na kulingana na mazingira yetu na historia yetu, je, kinatufaa kipi? Kwa hiyo kila wakati kila mmoja anatafuta nafasi yake, anatafuta upenyo wa kuweza kuhalalisha kuendelea kuwepo, wa kuhalalisha kufanya anavyotaka kisiasa, anavyotaka kuendesha siasa zake. Kwa hiyo tumekuwa sasa kila mmoja anaibuka kwa namna yake, na hii inakuwa si kimataifa, watu wanasema sio vizuri, huku ndani ya nchi kuna watu wamepiga kura zaidi ya asilimia 90 kwa matokeo ya asilimia 98.
Ni 98.
Sasa tunabaki na sintofahamu kwamba ni nini hasa. Watu ni kweli kwamba watu raia wanataka hiyo hivyo, na ndio demokrasia tunayotaka kujenga. Huku nje tunasema kwamba tumevunja misingi ya demokrasia. Sasa tunahitaji, nafikiri tunahitaji mjadala Pana zaidi katika sisi wenyewe ndani na nje na pengine na hata wadau wengine. Wakati mwingine tuna wadau wengi ambao hawaonekani kwenye tunapokuwa kwenye meza za mazungumzo na meza za maamuzi haya yanayofanyika na pamoja na kura hizi, lakini wapo na nguvu yao ni kubwa sana katika kuamua haya. Kwa hiyo tumebaki katika mtego.
Nadhani kwa kuongeza hapo, ngoja ndio
Kabla hujaongeza kwanza, ni ujumuishe yote mawili. Rwanda bila Kagame inawezekana?
Rwanda bila Kagame inawezekana, lakini kabla sijakwenda kwa hilo, ngoja tuongeze kwa Dr. hapo. Swala la Rwanda ukiliangalia kwa pamoja na Burundi, utaona unafiki wa jumuiya ya kimataifa wa hali ya juu sana. Kuna mtu mmoja ngoja anasema Rwanda kwa Marekani peke yake, Marekani anaipa Rwanda dola 110 milioni kwa mwaka msaada. Mbili, yeye ndo anafundisha kikosi chake cha jeshi cha anachokiita cha amani, sio kukifundisha tu na kukipa silaha. Tatu, Marekani imempa Rwanda kinga, imempa sio Rwanda, imeipa Kagame kinga kwamba hatashitakiwa kwa mambo yote aliyoyafanya kabla ya kuwa rais, na wenzake wanamtuhumu nayo kwamba wakati akiwa RPF pale alifanya mambo ambayo hayakubaliki kubaliki. Tatu, Marekani nne, Marekani inailinda Rwanda na kuikinga kwa jambo lolote linalopelekwa Umoja wa Mataifa kuisingizia, kuisema Rwanda kwa jambo lolote. Marekani iko tayari kuipiga veto. Kwa Rwanda ni kama Israeli kwa Marekani Afrika. Sasa hata yale maneno wanayosema hatukubaliani uongoze tena nyingine hayana maana, kwa sababu hawajapata mtu wao mwingine wa kumweka pale, na hii inaathiri demokrasia. Ingawaje kama daktari alivyosema, kwa upande mwingine Rwanda nao wanauliza hivi, unawezaje kuwalazimisha watu milioni 3 kusaini? Unawezaje labda hizo kura wamekwenda kupiga kiini macho ukakataa kuzihesabu afu ukasema 98 tu wamepiga. Kwa kuna haja ya kuliangalia swala kurudi Rwanda kabisa na kupata mtazamo wa Kirwanda Rwanda wenyewe, watu wenyewe wanasemaje. Lakini ukiangalia mimi siku zote huwa nasema kuna tatizo Rwanda kubwa. Na tatizo lenyewe linaanzia hapo kwenye mawasiliano. Rwanda ni nchi ya Kifaransa, sio dokta? Lakini kwa nini Kagame aliigeuza kuwa ya Kiingereza? Kwa sababu ukichukua Wanyarwanda 10, 7 watakuwa hawajui Kiingereza. Sasa anakuja mtawala ambaye anawafanya 7 wasimuelewe, lakini watatu tu wamuelewe. Kwa hiyo tunatengeneza ombwe la kuwasiliana kati ya mtawala na watawaliwa. Huyu akiongea hawaelewi na hawa wakiongea hawaeleweki. Kwa nadhani kwenye hiyo huo mkanganyiko ndo Rwanda inafika hapo ilipo. Kwa hiyo salama ya Rwanda na uzuri wa Rwanda inategemea na Kagame mwenyewe akisema basi muda wangu umefika, au Mungu wake siku akisema basi yameisha, au wa dunia kule ibadilike. Na kwa hali tunayoenda nayo, tutegemee democracy kwa ile Rwanda type democracy ambayo sijui itakuwa below standard democracy au above standard democracy, kwa sababu ni nchi peke yake ambayo sasa hivi ile turnout kwenye kupiga kura ni more than one, ni almost 100%. Sisi hapa tumekwenda 70. Kwa hiyo nadhani Rwanda, democracy ya Rwanda sio democracy tunayojua wote. Democracy ya Rwanda iko katika hali ya juu sana kwa jinsi inavyoongozwa na Kagame.
Naam, nituongea asubuhi siku ya leo, siku ya Jumapili, tarehe ya 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2016, tukiziangazia siasa za Afrika Mashariki, tukiwa nazo rejea nyingi, mathalani uchaguzi mkuu nchini Uganda mapema mwezi ujao, lakini pia hali ya kisiasa Ya nchini Burundi. Hali kadhalika tukiziangazia siasa za nchini Rwanda ambako tayari wananchi wamekwisha kupiga kura kuhusiana na kufanya marekebisho ya katiba ambayo yatakwenda kumpa tena Rais Paul Kagame nafasi ya kwenda kugombea katika muhula wa tatu kinyume na katiba ya zamani ambayo tayari imekwisha kufanyiwa marekebisho. Uchaguzi ambao utakwenda kufanyika mwaka 2017, lakini tunakumbuka uchaguzi wa mwisho umefanyika mwaka 2010 na Rais Paul Kagame ameingia madarakani toka mwaka 2000. Lakini pia tutakwenda kutazama mengi na mengi zaidi kuhusiana na siasa za nchini Kenya na hasa swala zima la ubadhirifu wa fedha ama ufisadi mkubwa ambao bado unaendelea kuitafuta serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Yako mengi pia kwenda kuanisha siasa za hapa Tanzania na majirani zetu hawa ambao ni Jumuiya ya Umoja wa Afrika Mashariki. Basi kwa muda huu nipate tangazo fupi, kisha nitarejea tena hapa kabla ya kumpelekea mwenzangu Yusuf Kamote.